There is no community in this war against corruption that is under threat. Tumewacha uchumi yetu isoroteke. Juzi tumeletewa budget policy statement, tukasoma we will not have money for salaries or county governments this next financial year unless we borrow. Ya kwamba uchumi yetu saizi imesoroteka. Sisi tulisanya shilingi bilioni trilioni 100, shilingi trilioni 1.6, 1.6 trillion. Trillion. Trilioni 1.6. Hiyo ndio uchumi yetu imetufikisha. Deni ni trilioni 1. Ukiondoa trilioni 1 unabaki na bilioni ngapi? 600. Pesa za kulipa mishahara ya walimu na sisi wote viongozi wa serikali ambao tumechaguliwa na wale wote maaskari na madaktari na kila mmoja wetu bilioni 300. Tunabaki na bilioni ngapi? 300. Pesa za recurrent expenditure ya kuweka kwa fuel ya polisi, kuweka kwa allowances, kununua magari ya serikali, recurrent expenditure ambayo tunatumia kwa matumizi mpaka na allowances ni bilioni 300. Inafika ngapi? Imebaki ngapi? Imeisha. Bado hatujaleta pesa za county government ambazo ni 300 billion. Bado hatujaanza development. Bado hatujalipa pending bills. In short, what I'm saying, it is unfortunate that our government is broke. It is broke. Let us live a reality. And that is the reason why we must all rise up and fight against corruption. Hapo ndio imetufikisha. Lakini siku hizi tunaomba pesa tukipora. We borrow to steal. It is like a robber who comes to your house, then he loots everything that you have, but he not only does that, he will advise you tomorrow morning, you need to go and borrow a loan. So that by the time I leave you, I leave with you alone. That's exactly what is happening in Kenya. Mtoto mdogo akizaliwa, sisi tuna deni trilioni 5. 5 trillion. Mtoto akizaliwa, yule ambaye amezaliwa leo Kabarnet, anadaiwa 100,000. Laki moja. Mtoto akizaliwa tu saizi, hata wenye hawajazaliwa watazaliwa baadaye kidogo, wanadaiwa. Unaamka tu hivi kidogo. No wonder watoto wetu wanalia sana wakizaliwa.